Hello. Sawa, naitwa Dr. Green from Doctor Daktari. Karibu sana. Leo nitaka kuongelea vipimo. Wewe una vidonda vya tumbo au unahisi una vidonda vya tumbo. Sasa upime vipimo gani ili kuhakikisha kama una vidonda vya tumbo au ili kujua kama kweli umepona hivyo vidonda vya tumbo au bado vipo au nini kinaendelea huko tumboni kwako. Kwa hiyo karibu sana. So katika kupima vidonda vya tumbo, vipimo ambavyo viko available hapa kwetu. Kwanza, vipimo vya vidonda vya tumbo vinaendana moja kwa moja na sababu zinazoweza kupelekea nini? Vidonda vya tumbo. Tulisema sababu ya kwanza ni nini? Yes, H. Pylori bacteria. Sasa huyo bakteria wa H. Pylori lazima kwanza tufanye nini? Tumpime, au sisi tunasemaga tumrule out, yani tuhakikishe kwamba hivi vidonda vya tumbo havisababishwi na H. Pylori, ndo tuanze matibabu mengine, kwa sababu matibabu mengine ya vidonda vya tumbo yanaweza kuendana, lakini matibabu ya H. Pylori ni specific, yani lazima umtarget H. Pylori mwenyewe, na ni bakteria ambaye kidogo ana challenge kwenye kumtibu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba hamna H. Pylori, au kama H. Pylori yupo tumuwahi sana. Kwa hiyo vipimo vya H. Pylori ambavyo vipo kwenye hospitali nyingi zetu za kawaida ni stool H. Pylori na labda blood H. Pylori. Sasa kama kuna wagonjwa ambao ukimwambia nipe choo sijui tupime H. Pylori, kwani daktari hatuwezi kupima kwenye damu? Sawa, tunaweza kupima kwenye damu, lakini kipimo cha choo kiko more effective, yani tunaweza kuona zaidi kwenye kipimo cha choo, kuwa na uhakika zaidi kuliko kipimo chetu cha damu. Pia kuna vipimo vingine vya H. Pylori, kuna cha kupima breath test na nini, lakini hivyo kwetu haviko available sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ukipima choo, sawa, tukakuta wale antigens, tunajua sasa huyu ana nini? H. Pylori, na H. Pylori lazima tufanye nini? Tumtibu. Na mara nyingi kama mtu amefata matibabu na kamuondoa H. Pylori, ana uwezo mkubwa wa kupona vidonda vya tumbo. Ndio, vidonda vya tumbo vinaweza kufanya nini? Kupona kwa asilimia kubwa kama mtu atafuata nini? Masharti. Sawa? Haya. Kipimo kingine cha vidonda vya tumbo ni ambacho kiko available kwetu ni OGD. OGD unakuwa unaingizwa kama kamera, sawa? Kwa hiyo kamera inapita hapa juu kwenye esophagus, ndio hiyo O. Alafu unapita kwenye tumbo ambao ni gastric, alafu unapita kwenye duodenum ambao ni utumbo mdogo. Kwa hiyo tunafanya OGD, esophagogastroduodenoscopy, sawa? Kwa hiyo ni kamera inayopita huku kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa nini? Wa chakula, ili kuiangalia sehemu yote, sasa kuona kitu gani kinaendelea hapo, inasababisha michubuko au kuna vidonda. Hivyo vidonda vinatoka damu, havitoki damu, hivyo vidonda ni vya H. Pylori au hamna H. Pylori, eh? Je, kuna labda fungus ndo anakukwangua na kuletea vidonda? Yaani hiyo kamera inayoangaliwa na anayefanya hicho kipimo mara nyingi ni specialist. Kwa hiyo anaweza kuona na kujua kama kitu gani anachokiona na kukitafsiri vizuri, akakupa majibu ya uhakika kwamba sasa hapa hamna vidonda vya tumbo, ni michubuko tu, tumia dawa hii na hii na hii. Hapana, hii michubuko inaonekana unahitaji kutumia dawa hii na hii. Hapana, kuna kidonda ambacho kinakaribia kufanya nini? Kupasuka, inabidi tukufanyie nini? Operation. Yeye ndo anafanya nini? Anaweza kuona vizuri. Kwa hiyo hicho ni kipimo muhimu kwa kweli. Au kama kuna kansa ya utumbo pia ambayo imesababishwa labda na H. Pylori kukaa muda mrefu, pia anaweza kufanya nini? Akaona na akakwambia nini ufanye, matibabu, na saa nyingine labda kutahitajika kuchukua kinyama kwa ajili ya kupeleka kupima. Vyote hivyo vinaweza vikafanyika, sawa. Kwa hiyo hicho kipimo kinaitwa nini? OGD, unameza kamera. Lakini pia kuna kipimo kingine, unakuwa kama unakunywa kuna agent unakunywa, alafu tunakupiga picha ili tuone je kama kuna hizi Kuna hizi ring kama hiyo nilokuambia hapo juu, sphincters tunaita, zinazotenganisha tumbo moja kwenda kwenye utumbo mwingine, kama zina wazi au nini. Kwa hiyo unaweza kupima hivyo, lakini hizo zote zitategemea na service provider au mhudumu wa afya atakaye kuona, ataamua kipimo gani unahitaji. Kwa hivyo ni vipimo ambavyo ni common, lakini kuna vipimo vingine ambavyo utakutana navyo kama uta seek specific help. Sawa? Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana Doctor Daktari. Next video tutaongelea matibabu ya vidonda vya tumbo. Usikose. Thank you.